Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mkapa, Watanzania tunabudi kutafakari na kuangalia yale yote ambayo ametuachia, kwa sababu mzee huyu ameenda ila ameacha alama. Katika jambo moja ambalo alilizungumza tena kwa msisitizo mkubwa ni swala la kujitegemea. Lazima tujitegemee, na hatuwezi kujitegemea kama hatufanyi kazi. Hatuwezi kujitegemea kama hatuwajibiki. Hatuwezi kujitegemea kama hatupambani na rushwa. Yote haya alianzisha mzee Mkapa wakati tuko katika maombolezo, tuko katika tafakuri kubwa. Haya ndiyo mambo ya kuyazingatia, Watanzania wenzangu. Kuna dalili kwamba kiongozi wetu mkuu wa nchi anakaribia. Akishawasili hapa, tawaomba tu kama ilivyo desturi yetu na mila, Watanzania tutainuka, tutasimama kwa heshima na taadhima kwa ajili ya kumkaribisha. Niombe kwa heshima na taadhima tusimame kumkaribisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Anawasili kuungana nasi hapa katika uwanja wa Uhuru katika maombolezo ya kifo cha mzee wetu Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Wote kwa heshima na taadhima naomba tusimame, na baada ya hapo itifaki itakayotuongoza itakuwa ni itifaki ya kanisa. Hapa pana misa maalum. Anayewasili hivi sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Ameambatana na mke wake Mama Janet Magufuli. Kama nilivyosema kwamba itifaki itakayotuongoza hapa ni itifaki ya kanisa, kwa sababu hapa tutakuwa na misa takatifu na tunao viongozi wetu wa dini. Kwa hivyo wakati utakapowadia, viongozi wa dini watachukua nafasi waweze kutuongoza katika misa takatifu. Naomba wote sasa tukae, na kwa heshima na taadhima naomba nikabidhi sasa itifaki hii kwa uongozi wa kanisa ili tuendelee na kile ambacho kimeandaliwa, na hasa hasa ni misa takatifu. Karibu kiongozi.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Salamu alaikum. Ndugu zangu, familia ya Mungu, baada ya dakika chache tutaanza ibada ya misa takatifu.
Ya kumwombea mzee wetu Rais mstaafu Benjamin Mkapa. Kwa sasa maaskofu pamoja na mapadri watakuwa wanabadilisha au kuvaa mavazi ya ibada katika sakristia ya muda. Baadaye wataanza maandamano ya kuja hapa kwa ajili ya ibada. Baada ya kufika altareni, mwili wa mzee wetu Benjamin William Mkapa utaletwa na utaratibu wa ibada utaendelea. Wakati maaskofu pamoja na mapadri wakiwa wanajiandaa, nakaribisha kwaya ya Kuwakata kwa wimbo. Karibuni.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.